Yes, Wakenya, hii kifo ya Cyrus Jirongo mtu wangu. Ukisikiza mtu wangu ama ukiwa makini mtu wangu, ukiwa Mkenya mtu wangu, utajua kuna kitu inafanyika wadau. Nitaweka hapa video mtu wangu, usikize kitu mtu wangu. Nitaweka hiyo video hapa mtu wangu, usikize kitu ambayo Fred Gumo anasema wadau. Then mtu wangu utajua kwamba kuna kitu iko chini ya maji wadau. Huyu jamaa inakaa hakukufa kifo ya kawaida mtu wangu. Kuna kitu ambao Wakenya wajui mtu wangu na iko chini ya maji mtu wangu. Nataka usikize hii speech ya Fred Gumo mtu wangu, then mtu wangu utajua ya kwamba kuna kitu imefanyikia Cyrus Jirongo mtu wangu. Hebu watch mtu wangu, then wewe mwenyewe utajaji.
Was traveling from Karen to his house, his home.
Here, This home here.
Not to home in Kakamega.
Yes. And
the home in Gigiri.
Again, take it again.
He was traveling from Karen. He was supposed to travel from Karen to his home in Gigiri. But now he was found dead on Naivasha, Nairobi Road.
Coming
traveling from Naivasha towards Nairobi. Yeah. So we don't know. The only people who can find out is police. If they can check on the cameras, they should be able to tell. Because there are cameras. They should be able to tell how this car traveled all the way to that side and back.
Before the accident, did he raise any concerns about his life or security?
I think that is...
Questions. We as the family, the community, and the country at large, we want answers. Thank you.
We had reports that